Habari za mchana. Tumewaita katika mkutano huu wa leo ambapo tutazungumzia jambo moja tu, tofauti na mikutano mingine ambapo tunazungumzia mambo mengi. Leo tutazungumzia swala moja tu la hifadhi ya taifa ya Serengeti. Na nidokeze tu kwamba mbali ya kuzungumzia hifadhi ya Serengeti hivi leo ambayo iko chini ya shirika la hifadhi za taifa TANAPA, hatutazungumzia masuala ya TANAPA kwa upana wake na mbuga zingine, kwa sababu siku ya Jumanne kutakuwa na fursa ya uongozi mzima wa TANAPA kuzungumza na wahariri na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika mikutano ambayo msajili wa hazina anafanya na taasisi za umma hapa nchini. Kwa hiyo leo sisi tutajikita kwenye Serengeti tu ambayo ipo chini ya TANAPA, na siku ya Jumanne itakuwa ni TANAPA kwa ujumla na hifadhi zote inazozisimamia. Kabla sijaanza, naomba nichukue fursa hii kwanza kutambulisha ugeni mzito ambao tunao leo katika mkutano wetu na waandishi wa habari ambao ni uongozi wa management ya TANAPA. Nianze na kumtambulisha naibu kamishna wa uhifadhi Herman Batiho ambaye ni mkurugenzi wa uhifadhi wa maendeleo ya biashara. Karibu sana. Naomba pia nimtambulishe kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi Ignace Sigara, mkuu wa kitengo cha sheria na usalama. Karibu sana. Naomba pia nimtambulishe kamishna msaidizi wa uhifadhi mhandisi Daktari Richard Matolo ambaye ni mkuu wa kitengo cha miundombinu. Karibu sana. Napenda pia nimtambulishe kamishna msaidizi wa uhifadhi Julie Limo ambaye ni mkuu wa kitengo cha maendeleo ya biashara. Namtambulisha pia kwenu afisa uhifadhi mkuu Catherine Mbera ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano. Na mwisho napenda kumtambulisha afisa uhifadhi mkuu Mohamed Kiganji ambaye naye pia anatokea kwenye kitengo cha mawasiliano. Karibuni sana. Ndugu waandishi, itakumbukwa kwamba tangu mwezi Oktoba mwaka jana 2023 nchi yetu ilianza kupata mvua kubwa za El Nino ambazo hadi sasa bado zinaendelea katika baadhi ya maeneo nchini. Moja ya athari za mvua hizo ilikuwa ni uharibifu wa miundombinu ikiwemo barabara za maeneo mbalimbali nchini pamoja na barabara zilizopo kwenye hifadhi za taifa zilizo chini ya shirika la hifadhi za taifa TANAPA, ikiwemo pia Serengeti. Kwa eneo la kaskazini mwa nchi ambako ndiko Serengeti ilipo, El Nino ilikuja wakati wa majira ya mvua za vuli za Oktoba hadi Desemba, na kisha ikaendelea kunyesha na kuunganisha majira hayo ya mvua za vuli na majira ya mvua za masika ambayo hupaswa kuanza Machi hadi Mei, ikimaanisha kwamba kati ya Desemba na Machi ambapo kusingekuwa na mvua, lakini kutokana na El Nino kulikuwa na mvua. Kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA, ingawa chanzo cha El Nino ambacho ni ongezeko la joto katika bahari ya Pasifiki bado kipo, lakini sasa kinaendelea kupungua. Hata hivyo, kwa kuzingatia kuwa kuna visababishi na viashiria vingine vya mvua kubwa, bado mvua hizi zitakuwa ni za wastani au zaidi ya wastani, ikimaanisha kwamba mvua hizi zitaendelea kuwa kubwa kuliko ilivyozoeleka. Hifadhi ya Taifa ya Serengeti ambayo pia imeathirika na mvua hizi ni hifadhi ya pili kwa ukubwa nchini yenye kilomita za mraba 14,763. Hifadhi kubwa zaidi nchini ni Ruaha yenye kilomita za mraba 19,822. Lakini Serengeti ndiyo hifadhi ya kwanza nchini kwa kuingiza watalii wengi zaidi. Hadi sasa hifadhi ya taifa ya Serengeti imeshinda tuzo ya hifadhi bora Afrika kwa miaka 5 mfululizo. Maana yake tunapoizungumzia Serengeti tunazungumzia hifadhi ya taifa bora katika bara la Afrika. Serengeti ni maarufu zaidi kwa tukio la uhamaji wa wanyama aina ya nyumbu, ambapo kila mwaka nyumbu wapatao milioni 1.5 hutumia miezi 10 wakizunguka katika maeneo mbalimbali ya hifadhi ya Serengeti na hatimaye kwenda nchi jirani kwa muda wa miezi 2 na kurejea tena Serengeti. Katika uhamaji huo, tukio la kusisimua zaidi ambalo ndilo huvuta watalii wengi nchini ni lile la wanyama kuvuka mto Mara na matawi yake ambapo wanyama hao kwa wingi wao hupambana na changamoto mbalimbali zikiwepo za wanyama kama simba na mamba ambao wanakuwa wakiendelea na maisha yao ya uwindaji. Serengeti ambayo ilianzishwa mwaka 1959 ni kati ya hifadhi chache Afrika na duniani ambapo mtalii anaweza kuona wanyama wote watano maarufu, yani simba, chui, tembo, nyati, kifaru na hali kadhalika. Wanyama wengine wengi wanapatikana katika hifadhi ya Serengeti kama vile pundamilia, twiga, jamii ya swala, duma, viboko, mamba na wengine wengi. TANAPA inasimamia na kuendeleza jumla ya hifadhi 21 ikiwemo hifadhi hii maarufu ya Serengeti. Hifadhi hizi 21 zina jumla ya ukubwa wa kilomita za mraba 98,908.88. Kimsingi hii ni sawa na asilimia 10.2 ya eneo zima la nchi yetu ya Tanzania. TANAPA ina jukumu la kuendelea kuhifadhi wanyamapori, bayoanuai na makazi ya wanyama katika hifadhi za taifa kwa ajili ya vizazi vijavyo, na pia kuongeza idadi ya watalii na mapato yatokanayo na utalii katika hifadhi zote za taifa. Kama mnavyofahamu, utalii ni moja ya vyanzo vikuu vya pato la taifa katika nchi yetu. Katika kutekeleza majukumu haya kwa ufanisi, TANAPA imefanikiwa kutoa mchango mkubwa wa idadi ya watalii wanaokuja nchini. Mathalani, kwa mwaka 2022 ilichangia watalii 697,664, 697,264 kati ya watalii 1,454,920 waliokuja nchini. Watalii 1,454,920 walioingia nchini mwaka 2022. Na kwa mujibu wa takwimu za Baraza la Utalii la Dunia kwenye ripoti ya Tanzania mwezi Februari 2023, asilimia 90 ya wageni wanaoingia nchini hutembelea vivutio vya hifadhi za taifa, hifadhi ya eneo la Ngorongoro na fukwe za Zanzibar. Lakini labda kwa kudokeza tu, baada ya hivi karibuni kutengwa hifadhi ya Nyerere ambayo ipo kusini mwa nchi yetu, eneo lake ni kubwa zaidi ya Serengeti na Ruaha, lenyewe ni kilomita za mraba 30,000. Kwa hiyo kuifanya Serengeti kwamba inakuwa ya tatu nchini kwa ukubwa, lakini kwa umaarufu ni ya kwanza nchini mwetu na katika bara la Afrika. Ongezeko la watalii. Kufuatia mafanikio makubwa ya filamu ya Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe alikuwa mshiriki mkuu, idadi ya watalii wanaokuja nchini na pia katika hifadhi ya Serengeti imekwenda juu kupita malengo ambayo yalikuwa yamewekwa. Tukichukulia katika mwaka huu wa fedha, idadi ya watalii ambao wameshaingia mwaka huu wa fedha ulianza Julai mpaka kufikia Februari walikuwa wameshaingia watalii 1,451,176. Nirudie hiyo namba, watalii 1,451,176 katika hifadhi ya Serengeti peke yake, licha ya kuwa lengo la mwaka mzima ambao unakwenda kuisha Juni lilikuwa ni watalii 1,387,987. Lengo la mwaka mzima wa fedha lilikuwa ni 1,387,987. Kwa hiyo lengo limeshavukwa kufikia mwezi Februari licha ya kuwa tumebakiza miezi minne. Hifadhi za taifa 21 zilizo chini ya TANAPA zina barabara zenye urefu wa jumla ya kilomita 16,470.6 ambapo Serengeti peke yake ina jumla ya kilomita 3,176. Kimsingi Serengeti ndiyo hifadhi yenye mtandao mrefu zaidi wa barabara ambazo ni za udongo ama changarawe. Barabara hizi zimegawanyika katika barabara kuu zilizo chini ya wakala wa barabara Tanzania TANROADS, na wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, na pia kuna barabara zingine ndogo ndogo ambazo ziko chini ya TANAPA yenyewe. Serengeti pia ni viwanja vidogo vya ndege airstrips zipatazo 7 ambavyo ni Serengeti, Bogatende, Lobo, Lamai, Grumeti, Kusini na Fort Ikoma. Hivyo basi watalii wanaokuja Serengeti hutumia barabara ama ndege kutoka maeneo mbalimbali nchini yanayoingiza watalii au wanapokuwa wakitoka katika vivutio vingine vya kitalii nchini, mathalani fukwe za Zanzibar. TANAPA yenyewe ndio huzitunza barabara hizi na viwanja vya ndege ili kuhakikisha kwamba watalii wanaendelea kuingia hifadhini. Ndio maana katika utambulisho mlisikia tumemtambulisha mkuu wa kitengo cha miundombinu. TANAPA inatumia changarawe katika kutunza barabara, kujenga barabara hizi, na hiyo inasaidia kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi endelevu, kunapunguza gharama na kuepuka kuingiza mimea vamizi ambayo huharibu malisho ya wanyama na wakati mwingine inaleta magonjwa ya mimea. Katika mtandao wa kilomita zote hizo 3176 za barabara ndani ya hifadhi ya Serengeti, kilomita 2407 ni za udongo na kilomita 769 ni za changarawe. Kutokana na hoja kadha wa kadha za kiuhifadhi huko miaka ya nyuma, bado hifadhi ya Serengeti ilikuwa haijaweka barabara za zege ama lami. Maji yanayotumika kwenye ujenzi na utunzaji wa barabara hizi za udongo na changarawe hutoka katika visima vilivyoko ndani ya hifadhi ya Serengeti, kwa sababu mito iliyopo wanaachiwa wanyama. Na visima hivi ambavyo vimekuwa vikichimbwa hivi sasa vimekuwa ni vigumu kupata maji kwa sababu yule upatikanaji wa maji umekwenda chini zaidi kuliko ambavyo ilikuwa zamani. Pale ilipotokea changamoto ya mvua za El Nino hizi za karibuni, kulikuwa na mafuriko makubwa hifadhini Serengeti kiasi cha kufunika hifadhi eneo kubwa pamoja na kufunika barabara ambazo ndizo zinaleta watalii. Uharibifu ulikuwa mkubwa. Hivyo basi TANAPA ilichukua hatua za haraka za awali za kuzifanyia matengenezo barabara hizo ili kuhakikisha kwamba wageni wanapata huduma za usafiri kama inavyostahili. Napenda kuchukua nafasi hii kuufahamisha umma wa Tanzania na jumuiya ya kimataifa na wadau wa sekta ya utalii kwamba TANAPA katika hatua za awali imekamilisha matengenezo na sasa barabara hizo zinapitika na watalii wanaendelea kupata huduma zinazostahili. Hakuna changamoto kubwa ambayo iliathiri viwanja vya ndege, ingawa kulikuwa na baadhi ya viwanja ambavyo maeneo yake ya maegesho yalituama maji, lakini baada ya maji yao kuondolewa ama kukauka, huduma za usafiri wa ndege ziliendelea kwa usalama. Aidha, kwa hatua za muda wa kati, TANAPA inataka kunyanyua barabara nzima inayotoka Golini kupita eneo la Naabi hadi Seronera. Barabara hii ina urefu wa kilomita 68 na inataka kuinyanyua kwa sentimita 50, yani nusu mita, kufuatana na ukaguzi uliofanyika ili kuifanya iwe juu kidogo ya usawa wa ardhi, hivyo kuruhusu maji kutoka barabarani yapite kwenye mifumo ya kutoa maji barabarani ya mifereji na mitaro ambayo ipo pembezoni mwa barabara. Kazi hii ya kunyanyua barabara hii ambayo imeshuka chini kuliko ardhi ya pembezoni mwake tayari inaendelea. Lakini baada ya matumizi ya miaka 65 ya malighafi za changarawe na maji yanayopatikana ndani ya hifadhi ya Serengeti sasa zimepungua na kusababisha matengenezo kugharimu fedha nyingi na kuhatarisha uhifadhi. Hivyo basi, kwa kuangalia hatua za muda mrefu, TANAPA inatafuta njia mbadala za kuzitunza barabara hizi. Njia hizi mbadala ni zile za kuweka tabaka gumu kama la zege au lami, kwa sababu changarawe sasa haipatikani, na licha ya kuwa barabara za changarawe zina changamoto kama ambayo imetokea katika kipindi hiki cha mvua za El Nino. Na hali kadhalika utunzaji wa barabara hizi za changarawe unahitaji maji mengi ambayo sasa hayapatikani, na kwa sababu ya kanuni za uhifadhi TANAPA haiwezi kuchukua maji ya kwenye mito iliyopo ndani ya Serengeti.
Kwa kuzingatia kanuni za uhifadhi, TANAPA na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinaandaa andiko la kitaalamu la kuwasilisha kwenye Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kuhusiana na suala la kuweka tabaka gumu, kwani Serengeti imo katika orodha ya urithi wa dunia ambayo inasimamiwa na Kamati ya Urithi wa Dunia iliyo chini ya UNESCO. Njia ya kutumia andiko la kitaalamu ndiyo iliyotumiwa na Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro NCAA, ambapo sasa imepata kibali cha kujenga barabara yenye tabaka gumu. Barabara hiyo ndiyo pia inayoingia hifadhini Serengeti kwa kuzingatia kuwa vivutio hivi viwili maarufu duniani vinapakana. Kuna barabara kuu nne zenye changamoto zaidi kutokana na upitaji wa magari makubwa ya abiria na mizigo yanayokwenda mikoa ya jirani ya Mara, Arusha, Manyara, Mwanza, Shinyanga na Simiyu, mikoa ambayo imezunguka mbuga hifadhi ya Serengeti. Na TANAPA inazilenga barabara hizi kwa sababu ndizo zinazoingiza watalii kwa wingi. Na mkakati sasa uliopo ni kupata tabaka gumu katika barabara hizi. Barabara hizi hupitisha magari kwa wastani yanayobeba watalii kati ya 600 na 800 kwa siku, hivyo kuharibika mara kwa mara hata kama hakuna mvua kubwa. Barabara hizo zenye jumla ya kilomita 291 tu, yani 9% ya kilomita zote 3176 za mtandao wa barabara ndani ya hifadhi ya Serengeti ni kama ifuatavyo. Barabara inayotoka Golini hadi Nabi na kwenda Seronera niliyoitaja awali, ambayo sasa inaongezewa udongo kwa kiwango cha ili kimo kipande juu kwa sentimita 50, ina kilomita 68. Kuna barabara inayotoka Seronera na kwenda kwenye lango la Ndabaka ina kilomita 121. Kuna barabara inayotoka Seronera inakwenda mpaka lango la Ikoma na kilomita 30, na kuna barabara inayotoka Banagi na inakwenda mpaka Lobo na lango la Cranes ina kilomita 72. TANAPA inatarajia kwamba utatuzi wa kudumu utapatikana katika barabara kuu hizi zinazoihudumia Serengeti na hivyo kuongeza idadi ya watalii nchini kwa kiasi kikubwa kufuatia matunda ya filamu ya Royal Tour, na hivyo kutoa mchango mkubwa katika pato la jumla la utalii ambalo nalo pia linachangia katika pato la jumla la nchi yetu. Mwisho wa taarifa, nakaribisha maswali kuhusiana na Serengeti tu.
Asante sana msemaji mkuu wa serikali. Naitwa George Mbara kutoka Azam News. Nilikuwa napenda kufahamu sasa kwa kipindi chote hichi ambacho kumetokea huu uharibifu huko Serengeti uliosababishwa na El Nino, tumepata hasara kiasi gani? Lakini swali la pili, umesema hapo mnaangalia alternative kuhusiana na miundombinu hapo kwenye hiyo hifadhi. Tunafahamu kwamba lami imekuwa inalalamikiwa kwamba ina chemical na nini, kwa hiyo wanyama wakisikia ile harufu ya lami, endapo mtaiweka lami, wanaweza sasa wasisogee katika maeneo ambayo watalii wanakuwepo, badala yake wakakimbia mbali zaidi, kwa sababu ni kitu kipya kinaingia katika mazingira yao. Labda katika eneo hilo nyie mnafikiria njia gani mbadala mtaitumia badala ya hiyo ya kuweka lami?
Swali jingine.
Asante. Naitwa Michael Ndogwe kutoka TBC. Ya, mimi na swali kwa msemaji wa serikali. Umetaja takwimu za watalii ambao wamekuwa wakiingia kwenye hifadhi ya Serengeti. Nilikuwa natamani kujua watalii wa, yani takwimu, ukajaribu kutoa ufafanuzi watalii wa ndani wanaingia kiasi gani na watalii wa nje kiasi gani, na ukiangalia takwimu hizo ni watalii gani ambao wamekuwa ni wengi wanaingia kwa wingi zaidi kati ya watalii wa nje pamoja na watalii wa ndani. Swali la pili, natamani kujua kwamba kwa wale watalii wa ndani wakitaka kuingia kwenye hifadhi za Serengeti hasa au hifadhi hizi za TANAPA, ni utaratibu gani ambao wanapaswa kuchukua? Kwa mfano kama wale ambao wako vijijini labda mjini, na gharama zake zinakuwaje? Asante.
Kwa majina naitwa James Bunuma, natoka Clouds Media. Msemaji, swali langu linajikita kwenye vipengele viwili. Cha kwanza ni kwamba kuna kipindi tulitangaziwa kwamba serikali ipo kwenye mkakati wa kuweza kutangaza utalii kupitia michezo, hasa mataifa mbalimbali kupitia ligi tofauti tofauti, ligi ya Uingereza lakini pia ligi ya kikapu ya NBA. Mchakato huo umefikia wapi? Nitaka kufahamu. Lakini pia kuna ujenzi wa uwanja ambao unajengwa Nane Nane, Recreation Center. Nitaka kufahamu pia Recreation Center hiyo imefikia kwa asilimia ngapi. Lakini pia inatajwa kwamba uwanja ambao ulipaswa kujengwa Nane Nane hivi sasa utajengwa Nala. Nataka kufahamu pia taarifa hizo ni za ukweli au uwanja huo utaendelea kujengwa Nane Nane. Asante.
Kuna swali jingine? Imeisha.
Asante, naitwa Rachel Chibwete, natokea gazeti la Mwananchi. Msemaji, umetoa taarifa hapa kwamba kuna hizo kilomita zaidi ya 200 ambazo mnataka kuzifanyia ukarabati. Sasa nilikuwa nataka kujua kwa nini muombe ridhaa kutoka UNESCO wakati serikali ndio imeona huu uharibifu na inapata faida kuhusiana na huo utalii. Kwa nini muombe UNESCO na msifanye nyie kama serikali? Kwa sababu nyie ndio mnaofaidika zaidi na huu utalii unaoendelea Serengeti. Asante.
Kuna swali jingine? Yameisha. Sawa, tuanze na George wa Azam. Amependa kufahamu ni hasara kiasi gani imepatikana baada ya mvua za El Nino kupiga katika hifadhi ya Serengeti. Kama nilivyodokeza awali, mvua za El Nino zilianza Oktoba na zinatarajiwa kuendelea. Kuna visababishi na viashiria vingine, kwa hiyo bado hazijafikia mwisho dhama hiyo. Kwa mujibu wa mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa nchini, tunatarajia kwamba itaendelea mpaka mwezi Mei. Kwa hiyo tathmini itakuwa vema ifanyike baada ya tatizo hilo kuwa limepungua au limefikia tamati kutokana na majira yenyewe. Swali la pili umeuliza kuhusu lami, kwamba lami ni kitu kipya kwa wanyama. Lami inawezekana ikawa ina harufu fulani na ikaleta tatizo. Kama nilivyodokeza, kinachotafutwa pale kama utatuzi ni kupata barabara ya tabaka gumu, lakini haijafikiwa uamuzi wa mwisho tabaka gumu hilo liwe la aina gani. Pale Ngorongoro tabaka gumu linalokwenda kuwekwa halitokuwa la lami, ndio maana haijaitwa barabara lami, imeitwa ya tabaka gumu. Lakini tu kwa kukuongezea taarifa ni kwamba zipo hifadhi ndani ya bara hili la Afrika, nitakutajia mbili ambazo zina barabara za lami. Moja ni Masai Mara nchini Kenya na nyingine ni Kruger ya Afrika Kusini, moja ya hifadhi maarufu hapa duniani. Zina barabara za lami ambazo zilijengwa kwa viwango vinavyoaminika kwamba haviwezi kuwa na athari kubwa kwa wanyama na shughuli nzima ya utalii. Michael wa TBC ametaka kufahamu watalii wa ndani na watalii wa nje kuna tofauti kiasi gani? Kwa mwaka 2023 watalii, ngoja kidogo nipate ushauri hapa. Wakati zikijumlishwa namba, tuendelee na swali jingine. Watalii wa ndani kama walivyo watalii wa nje hutumia utaratibu ule ule wa kufika kwenye hifadhi Na kulipia gharama kama ambavyo inakuwa imepangwa kutoka wakati hadi wakati. Hakuna mchakato tofauti au maalum sana kwa watalii wa ndani, isipokuwa viwango vya watalii wa ndani ni pungufu ya viwango vya watalii wa nje. James kutoka Clouds umeuliza kuhusu utalii kupitia michezo, kutangaza utalii, na naamini ulikuwa ukimaanisha. Hili ni jukumu la bodi ya utalii nchini. Bodi ya utalii nchini ndiyo ambayo ina jukumu la kutangaza, na ni kweli mpango wa kutangaza utalii wetu katika maeneo mbalimbali duniani, katika shughuli mbalimbali duniani, kwa mfano katika michezo linafanyiwa kazi, lakini ni ukweli kwamba ni jambo ambalo lina gharama kubwa. Kwa hiyo si jambo la kulifanya kwa haraka, tunakwenda hatua kwa hatua. Na hatua moja kubwa ambayo ilifanywa ilikuwa ni ya kutumia filamu ya Royal Tour ambayo matunda yake yameonekana kuwa ni makubwa zaidi. Na kama mtafuatilia idadi ya watalii wanaokuja katika nchi zetu, wanatoka pia katika nchi ambazo michezo ya soka si maarufu kiasi hicho. Kwa mfano nchi za bara la Amerika ya Kaskazini. Sina hapa namba kabisa, lakini idadi ya watalii wanaotoka kwenye nchi hizo ni wengi, licha ya kuwa mchezo wa soka si maarufu katika maeneo hayo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinavyoweza kutumika kutangaza utalii wetu, na bodi ya utalii inavifanyia kazi, lakini pia inaangalia na uhalisia wa hali yenyewe, tukienda hatua kwa hatua. Nchi yetu ina malengo na serikali ina lengo kwamba kipindi fulani kifikie tuwe na watalii kwa mwaka wanaofikia milioni 5. Ukizingatia nimetaja namba za watalii katika miezi 8 ya mwaka wa fedha huu tuliopo, ambapo kwa Serengeti peke yake imefikia 1,400,000. Ni uhakika kwamba kama tutaendelea kwa namna hii katika muda mchache ujao tutafika mahali pazuri. Kuna swali la mambo ya maendeleo ya viwanja vya mpira, tutalitafutia maelezo yake baadaye. Kama nilivyosema, tunajikita leo kwenye shughuli za Serengeti. Halafu kuna swali jingine ameuliza Recho kutoka Mwananchi kwamba kilomita 291 ambazo ni za barabara muhimu kwa shughuli za utalii kimsingi na uhifadhi katika hifadhi ya Serengeti, serikali pamoja na TANAPA imeona kuna umuhimu wa kuziboresha. Ni kwa nini sasa inakwenda kuomba kibali kutoka UNESCO? Niseme tu ni kwamba hizi hifadhi za taifa katika nchi mbalimbali duniani huwa zinapata hadhi maalum ya kuorodheshwa katika orodha ya urithi wa dunia, na orodha hiyo inasimamiwa na UNESCO, shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni, ambalo lina kamati inayosimamia masuala yote hayo, na kamati hiyo hufanya vikao kila mwaka kupokea ripoti za uhifadhi kutoka katika hifadhi zilizopo katika nchi hizo, na hifadhi hizo ambazo zimeorodheshwa zinatunzwa kwa pamoja kati ya UNESCO pamoja na nchi wenyeji au nchi zinazozimiliki. Kwa hiyo kuna kanuni za msingi za uhifadhi ambazo zinapaswa kutunzwa, na UNESCO huwa inasaidia kitaalamu na wakati mwingine inaweza kutoa hata msaada wa fedha kuhakikisha kwamba hifadhi hizo zinatunzwa. Kwa hiyo inapotakiwa kufanyika mambo ya msingi kama miundombinu ikiwemo ujenzi wa hoteli au barabara, kunakuwa na mashauriano ili kuhakikisha kwamba urithi ule wa dunia unabaki na sifa zile zile ambazo zilisababisha ukakubalika kuwa katika orodha ya urithi wa dunia. Kwa hiyo nilipotoa mfano wa Ngorongoro, Ngorongoro ilipitia mchakato wa kuandika andiko la kitaalamu, na baada ya hatua kadhaa ikakubalika kwamba barabara yake kuu ambayo ukitoka Karatu ukiingia Ngorongoro ndio barabara hiyo itakufikisha mpaka unafika Serengeti, inakwenda kuwekewa tabaka gumu ili kuondokana na tatizo la barabara kuharibika. Ni vizuri pia kufahamu kwamba udongo wa eneo hili la Ngorongoro mpaka Serengeti ni udongo ambao ulitokana na volkano za miaka mingi nyuma, si udongo imara sana ambao unaweza kuhimili barabara za udongo au za changarawe. Kunapotokea matatizo ya mvua au magari kupita mengi, barabara zinaharibika kwa haraka zaidi na kuleta tatizo jingine kubwa la kuzitengeneza kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kinachofanywa na serikali ni makubaliano, na makubaliano hayo yana faida kwa pande zote. Kuhusu watalii, Wanaoingia nchini, labda kukupa tu kwamba mpaka kufikia Februari, katika namba zilizokuwa nimezitaja, watalii ambao wametoka nje ya nchi ni 749,365 na wakazi ni 10,531 na watalii wa ndani ni 230,735. Labda nizirudie hizo namba. Watalii wa nje ambao wameingia ni 749,365. Lakini kuna watalii wengine ambao ni wakazi hapa nchini, ni watu wa nje lakini ni wakazi, hao ni 10,531. Halafu watalii wa ndani, yani sisi kama waandishi na familia zetu, ni 230,785. Namba yetu bado ndogo, kwa hiyo tuongeze, tuwazidi watalii wa nje. Mali ipo kwetu, mbuga zipo kwetu, hatupaswi kuwa wa mwisho. Wangapi tushapanda mlima Kilimanjaro hapo? Aya, wangapi tushakwenda kuangalia viboko Katavi kule? Wangapi tumeenda kuangalia sokwe Gombe? Unaona inapokuwa shida hapo. Kwenye picha inatosha. Haya. Jamani, kama maswali yamekwisha, nichukue fursa hii kuwashukuru. Au kuna swali jingine? Asanteni sana na nawashukuru kwa ushirikiano wenu. Asante sana, na niwashukuru pia uongozi wa TANAPA kwa kutoka Arusha na kuja hapa kwenye mkutano huu muhimu na waandishi wa habari. Asanteni sana.
Ukakazana mwendo, nyosha mikono yangu juu, wakasema vijana, njoni tulijenge. Kwa mavumbi na jasho hawakujali mateso, walichowaza ni kesho ya sisi watoto.